President, tupende kuchukua nafasi kama waandishi wa habari kutoka Tanzania kuwakaribisha Young Africans katika ardhi ya Rwanda, ardhi ya Kigali, baada ya kupata mwaliko kutoka katika kikosi cha Rayon Sports ambao siku ya Ijumaa inakuwa siku maalum kwao kutambulisha kikosi chao kuelekea msimu mpya. Kwanza kabisa tuambie mwaliko huu kipindi mmeupata mpaka kufanikisha Yanga kufika hapa kuelekea katika mchezo husika.
Kwanza ni washukuru sana waandishi wa habari au wanahabari kwa ujumla wenu. Mmesafiri kutoka Tanzania mpaka hapa Rwanda kwa ajili ya kuja kuwahabarisha Watanzania, lakini kuhabarisha pia umma wa wanamichezo na wapenda michezo duniani. Niwapongeze sana kwenye hili, lakini wakaribishe mji mzuri sana huu. Kitu cha msingi ambacho kwa kweli kimetuleta hapa ni ushirikiano kati ya Young Africans na Rayon Sports ambao ni wenyeji wetu hapa Rwanda, na mahusiano haya yalianza baada ya sisi kuwaalika wao walipotuomba kutaka kuja kujifunza mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu. Kama mnakumbuka, miezi kadhaa iliyopita rais wao pamoja na watendaji na baadhi ya wajumbe wa bodi yao walikuja Tanzania pata nafasi ya kuitembelea klabu ya Young Africans na kutembelea timu nzima ya utendaji ya klabu yetu na kutembelea ofisi za klabu ya Young Africans na kujifunza mfumo ambao Young Africans inauendesha toka imeanza kufanya mabadiliko yake. Walipata nafasi ya kujifunza, wakapata nafasi pia ya kukutana na viongozi mbalimbali na kuhudhuria pia mchezo wetu muhimu wa mwisho wa ligi kuu ya NBC wakati tulikuwa tunacheza na klabu ya Simba, na wakaona yale ambayo tulikuwa tunazungumza kwenye ofisi yametekelezwa vipi kwenye field ya Benjamin Mkapa. Na baada ya hapo wakatuomba, wakatualika tuje tushiriki kwenye hafla yao kubwa ya ufunguzi wa ligi katika msimu huu wa 25-26 ambapo watautumia kesho uwanja huu wa Amahoro katika hafla hiyo, na wakiwa wanatambulisha wachezaji lakini pia kuifungua season mpya. Na sisi Young Africans hatukusita kwa msingi ule ule wa kuunga mkono vilabu vya kwetu vya bara la Afrika katika kuendeleza umoja, lakini pia kutengeneza ushikamano utakaoweza kuwanufaisha wapenda michezo katika mataifa yetu. Tumefunga safari kuja hapa kwa mwaliko wa Rayon Sports, na kesho tarehe 15 itakuwa ni siku maalum kabisa ya kwao, tutakapokuwa tunacheza nao mchezo wa kirafiki katika uwanja huu na wana Rwanda, wa Burundi, Uganda na Watanzania ambao wamesafiri kutoka kwenye nchi zao kuja hapa watashuhudia mchezo huo mzuri. Nichukue fursa hii kuwaalika majirani na wakazi wa mji huu waweze kuhudhuria kesho kwenye uwanja huu na watapata burudani ya kuiona Young Africans inakwenda kwenye msimu wa 25-26. Tumetengeneza na sisi kikosi chetu vizuri. Tunapungukiwa wachezaji baadhi ambao wapo kwenye majukumu ya national team na tunafahamu wanafanya kazi nzuri sana kuiwakilisha Tanzania, na tunayo furaha kuiona timu yetu ikivuka kwenda kwenye hatua ya robo finali kwa mchango ambao unatokana na wachezaji ambao wanatoka kwenye vilabu mbalimbali pamoja na klabu yetu ya Young Africans. Tutawakosa wachezaji hao, lakini bado tuna kikosi kitakachoweza kuwapa burudani wenye Rwanda na watu ambao watakuwa wamehudhuria mchezo huo. Lakini pia naamini mchezo huo utakuwa mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari, ikiwemo nyie wanahabari mliokuwa hapa mtaendelea ku update wanamichezo. Niwapongeze sana na niseme tu ushirikiano huu ni mzuri kwa vilabu vyetu vya Afrika, vinapata nafasi ya kujiandaa, lakini kujenga ushikamano, kujenga umoja wa wanamichezo, lakini pia kufungua fursa mbalimbali za mataifa yetu. Niwashukuru sana na niwatakie jioni njema. Asanteni.
Asante sana.
Ni muombe Mwenyezi Mungu kesho tutakapokuwa tumemaliza mashindano haya tuondoke na kombe letu. Sisi makabati yetu bado yako wazi, na kesho kutakuwa kuna nafasi ya kuziba kipande cha kabati letu kwa kuweka kombe. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu alete baraka zake tupate kombe letu la kwanza la msimu huu wa 25.
Muhimu sana kwa mashabiki wengi wanasafiri kutoka Tanzania wakusikie tu maandalizi. Tafadhali.
Tayari washabiki wa Rayon Sport wako tayari, tunawasubiri washabiki wa Yanga kabisa.
Wamefanya usajili
Mnaiona stade hapa iko sawa, tunaiona
Uko sawa ndio.
usajili wa
iko stade ya kwanza kabisa mu Afrika.
President.
Lakini mmejiandaa vipi kama timu, kwa sababu tunaona mmeshika nafasi ya pili na Yanga amechukua kule Tanzania. Mmejiandaa vipi kucheza na timu ya mabingwa?
Sawa, tutacheza kila match iko na tabia yake. Tutacheza sisi tunajiamini kama tutacheza mechi.
President, Rayon Sports ni siku kubwa ambayo mmeiandaa siku ya Ijumaa, mmejipangaje? Young Africans amesajili usajili mkubwa msimu huu.
Tunajipanga sawa kabisa kwa nguni zote zote tunajipanga sawa.
Lakini
Utaona kwa ile tarehe utaiona kama tutajipanga mzuri.
President, wakati mnaamua kuiweka Young Africans kwenye tukio hili, kwa nini mlichagua tucheze na Young Africans?
President,
Yanga Afrika tunaipenda sana. Timu ya wananchi na sisi tuko timu ya wananchi. Tunaipenda sana.
Wananchi wa Rwanda, wananchi wa Tanzania.
Yeah, tunaipenda sana Yanga.
Tunaona kwamba
Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia sasa mashabiki wote ambao wanasafiri kutokea Tanzania na sehemu nyingine?
Wakuje, tuko na vitu vingi vingi hapa. Tuko na wa DJ, tuko na vitu vingi hapa. Kutoka saa 4 kufika saa 1 za usiku.
Ukuje
Tutakuwa tuna
Kwa faida yao kwa viingilio labda kuanzia labda VIP mpaka mzunguko ni shilingi ngapi?
toka muda wa saa 4 kufika saa 11 tutakuwa tunaingia. Si ndio?
Nasema kwa viingilio.
L'argent, c'est combien pour entrer dans le stade?
L'argent, oh, c'est 3000, 5000, 50 000, 150 000.
Okay.
150 000 pour VIP.
Yeah, pour VVIP.
VVIP. Et VIP combien?
50.
50.
Yeah.
50 000.
Yeah.
Pour le cycle, à notre place, c'est combien?
Donc il y a 50 000, il y a 100 000, il y a à peu près quoi 150 et 3 000 et 5 000 seulement.
50. 3000 francs, n'est-ce pas?
Oui, 3 000 francs rwandais.
Bwana, kwa hapo uambie bwana
Bana ya Rwanda, manake hela ya Kirwanda wanaita franc, franka za Rwanda, lakini pia kuna 30,000 VIP, lakini pia amesema kuna 5,000, lakini pia kuna 3,000. Kwa hizo ni bei ambazo zipo na rais wa Rayon Sports.
tushafika hapa tushakuwa wenyeji kwa kuwasaidia sasa watu ambao wanasafiri kutokea Tanzania, kutokea Kongo, Burundi kwa ajili ya kuja kutazama timu yao wananchi. Ni rate kama shilingi ngapi kwa fedha ya Kitanzania?
Fedha ya Kitanzania kama alivyosema 50,000 ya Kirwanda, maanake ni kama unagawanya kwa mbili, maanake ni 25,000. Maanake ni elfu, yaani ni 100,000 ya Kitanzania. Maanake unazidisha kwa mbili. Unazidisha kwa mbili.
Sini unazidisha kwa mbili unapata laki.
Naona ni tournament nzuri tu kwa maana ya kujipa nguvu, na kama unakumbuka msimu uliopita Azam walitokea Rwanda. Kwa hiyo maana ni sehemu nzuri kujipima, kwa sababu inatosha sana kama sehemu ya pre-season mnapotengeneza semi tournaments kwa ajili ya kutengeneza timu zenu. Kwa hiyo mimi naona sio sehemu mbaya, wanaweza wakacheza kule kwa ajili ya kujiweka vizuri. Sawa kabisa.
Tusikia huko mnyama amefungwa mara saba, mara fungwa sita, mara kashinda goli moja. Stories ziko vipi za Misri? Kweli mnyama amefungwa bao sita?
Hizo hadithi za watu wa kwenye vijiwe, tena sio vya kahawa, labda kwenye vijiwe vya barabarani, imekuwa ni kawaida. Mimi nakumbuka msimu uliopita nilikuwa natoka Singapore, nikapita Dubai, nikabadilisha tiketi yangu nikaenda Egypt. Nikakuta pale mechi ya Simba, nikaangalia mechi moja Simba kashinda mbili, mechi moja ilikuwa sare. Lakini taarifa za huku mtandaoni ukisoma watu wanasema tunasikia Simba kacheza na Madrid Tax, tunasikia Simba kafungwa sijui saba. Sasa ni haya mambo yalishapitwa na wakati. Unajua kuna, nimekuambia huyo, kuna mtandao wa kijamii, kuna kama ambavyo unakunywa dawa unaambiwa side effect. Sasa za kwenye mitandao ya kijamii kwa kweli ni mbaya sana, kwa sababu mtu amekaa zake ndani chumbani kwake, hana hata kazi ya kufanya, mradi ana bando lake, basi anaandika anachokitaka na anachojisikia, ili mradi tu kutengeneza uzushi. Na bahati nzuri pick up ya uzushi unaotoka kwenye mitandao ya kijamii mingi unakuwaga ni wa haraka sana. Kwa hiyo nafikiri habari kama hizo tuzipuuze na kuzijadili, saa zingine tuache kuzijadili ili tuwafanye wanaozifanya wanaozizusha wakose pa kuzisambazia.
Jembe, kwa nini Simba haipati nafasi ya kucheza na vilabu vikubwa? Ukiangalia Misri pale kuna vilabu vingi vinacheza ligi kuu lakini vinacheza Champions League. Watu wengi wanaona Simba anaenda msimu wa pili kama sio wa tatu, lakini hatusikii labda wamecheza labda mchezo na Al Ahly, wamecheza labda mechi na Zamalek, wamecheza labda mechi na timu yoyote pale Al Masry, yani tuione ile test.
Lakini huu mtindo umekuwepo Afrika, sio kwa Simba tu. Swali zuri sana.
Huu mtindo umekuwepo kwa Afrika. Ukiangalia Ulaya utasikia Bayern Munich anacheza na AC Milan, AC Milan anacheza, yani imekuwa kawaida kwenye pre-season, tena wakutana kwenye semi tournament fulani hivi, nyingine iko Marekani, nyingine siko Ujerumani, nyingine iko hapa, wanafanya hivyo. Lakini kwenye timu za Afrika sio ya Simba na Yanga. Kwani wewe umesikia lini Ahly wacheza na Raja Casablanca? Au lini umesikia Wydad wacheza na Mamelodi Sundowns?
Shida nini sasa?
Na nafikiri kuna utamaduni fulani wa Kiafrika kwamba kunapokuwa kuna preparation kwa timu hizi kubwa zenyewe zinalazimika kucheza na timu ndogo ili kujipima. Lakini ilivyo mimi najua kiutaratibu, wakati mnaanza ndio mmeanza pre-season, mtacheza na timu ndogo hata kama ni ya daraja la 4, mtapandisha timu ya daraja la pili, daraja la kwanza. Kabla ya kuondoka kwenye mechi zile za mwisho, lazima mnacheza na timu kubwa kama ambavyo ulisema wakicheza na Ahly, kwa sababu Ahly wakiambiwa Simba wanaitambua, Zamalek wakiambiwa Simba, Pyramid wakiambiwa Simba, mnakwenda kucheza mechi fulani mazoezi hivi, kupima timu yenu, hata kama mtafungwa 5 6, sababu mnakuwa mnatengeneza timu yenu. Lakini hiyo sijaiona. Kwa hiyo ni wazo nafikiri tuwape viongozi wa timu zetu hizi waanze kubadilisha hiyo taratibu, kuanza kutengeneza ule uwezekano wa kucheza na hizi timu kubwa kama ambavyo wanafanya wenzetu wa Ulaya. Ni nzuri sana kuipima timu yako na ukajua ile test ya timu kubwa ya kikosi chako ulichonacho wakati huo kabla ya kuanza kukutana nao kwenye mashindano.
Tulizungumza issue ya Mzize tukaona kimya, kwa maana watu wanajiuliza kimya hiki kina mshindo ama Young Africans bado wameng'ang'ania. Zipi ambazo story unazoea?
Mimi sina nyingine, hata sikufuatilia tena. Mimi maoni yangu yalikuwa ni yale yale kwamba ni vizuri sana Yanga kwa maana ya klabu ambao wana haki ya mchezaji, kwa maana ya ndiye mchezaji wao, ndio wamiliki, na management ya mchezaji ambayo iko kwa Yasmin ambaye amekuwa ni mtu akiwapa ushirikiano mkubwa kwa maana ya kusimamia wachezaji wengi ambao wamewaleta au wamewashauri au wameshirikiana, basi wakae waangalie chochote kitakachotokea iwe kwa faida ya Clement Mzize, kwamba imekuwa nafasi kwa huyu kijana sasa. Timu zimekuwa tatu, timu tatu zinazoeleweka, timu zenye ofa tatu kubwa tofauti, wampe nafasi huyu kijana aende akacheze. Yanga waangalie wapi wana maslahi napo, lakini waangalie wapi pana maslahi ya mchezaji, basi waweze kutoa nafasi kwa mchezaji. Nikasema haitakuwa afya kwa watu kuanza kuangalia Yanga au isifiwe kwa ujeuri au Yasmini asifiwe kwamba akiamua au kadhalika na kadhalika. Badala yake waangalie nini kikubwa kifanyike kwa ajili ya huyu bwana mdogo ili akaendelee kucheza. Na kama unakumbuka nilisema yeye alikuwa dereva bodaboda ili aisaidie familia yake. Sasa hivi amefikia hatua hii ya kuisaidia vizuri familia yake na yeye kujenga maisha yake kama kijana anayekua. Basi ni vizuri kumfikiria yeye sana kwamba ni kijana ambaye amejitoa, amefikia hatua ya kuonekana amekuwa lulu. Sasa basi wampe nafasi ya kwenda kutafuta maisha zaidi.
Shukrani.
Asante sana.